Hivi mama, unaweza ukamfanya mtumwa mwanao kwa sababu ya shida zako? Hivi ni kweli mama, umeshindwa kukosa thamani ya mwanao? Umeshindwa kujua wajibu wa mwanao? Umeshindwa kujua nini unatakiwa kufanya juu ya mwanao? Kwa nini umfanye mwanao kuwa kibaraka wa tumbo lako? Hivi ni wakina mama wangapi watumia watoto zao kama sehemu ya umalaya kukidhi shida zao? Ni akina mama wangapi wanajua machafu wanaofanya watoto wao? Ni akina mama wangapi huwatuma kabisa watoto wao kwenda kufanya ushenzi ili wakidhi shida za nyumbani kwao? Tena mama anajua idadi ya wanaume anaomiliki mtoto wake. Mama haumii, mama hawazi, na mama huwa hafikiri. Baba anafichwa. Mama ni mchafu na mwanawe. Mama anaficha uchafu mwanawe. Ni wazazi wangapi ambao huwaruhusu watoto wao kwenda kufanya kazi kwa kupitia njia ya ngono? Ni wazazi wangapi wa kike huwaruhusu watoto wao kwenda kujitegemea? Ni wazazi wangapi wa kike wameshindwa kubeba misimamo yao kupitia watoto wao wa kike? Ni wazazi wangapi wa kike huficha madhaifu ya watoto wao ili baba asijue juu ya uchafu wanaofanya juu yao? Jamani, kila mmoja anapaswa kujilinda mwenyewe. Huwezi kumlinda mwenzako kama mwenyewe umeshindwa kujilinda. Kila mmoja anapaswa kujua thamani ya mwenzake. Baba, mama, umeshindwa kujua thamani ya damu yako. Ni vipi unaweza kujua thamani ya damu ya mwenzio? Kama mtoto wako tu unaweza kumfanya hivyo, ni vizazi vingapi unaweza vikawa chini yako ukavituma zaidi ya hivyo? Ni mama wangapi watoto wao wamepata maradhi kwa sababu yao wenyewe? Ni watoto wangapi wamekosa kuolewa kwa sababu ya mama zao? Ni watoto wangapi wamepata shinikizo la ndoa kwa sababu ya mama zao? Wazazi wamekubali kuwafanya watoto wao kuwa vibaraka vya ngono ili hali wao watimize shida zao. Ni kweli tunaweza kupata kizazi halali chenye uhalali ndani yake kama si kudiriki kupata vizazi vya uzinzi kama leo tunavyovipata. Ni watoto wangapi wamepata ujauzito nje ya ndoa? Ni watoto wangapi ambao wamezaliwa nje ya ndoa? Ni watoto wangapi waliozaliwa nje ya ndoa wakakosa malezi kwa sababu ya shinikizo la mama kupitia mama, yani mama kupitia mwanawe? Hii ni wazi kabisa tunapata kizazi cha laana kwa sababu ya misingi ya mama kushindwa kumsimamia mtoto wake wa kike. Mama ameshindwa kusimama, mama ameshindwa kumlea, mama ameshindwa kuwajibika, mama amemwachia mwanamke uhuru, mama amemwachia mtoto wake akajitawale, mama amemwachia mtoto wake akajitegemee. Watu wangapi wa kike wanajitegemea leo, hali ambayo inapelekea kubadilisha mabwana asubuhi, mchana na jioni katika vyumba hivyo. Inawezekana si chumba hicho, lakini akawa analala huku na kule na kule. Ni tabia aliyoizoea kutoka kwa mama yake. Ni watoto wangapi wamekosa kuolewa kwa sababu ya shinikizo la ngono? Ni watoto wangapi wameshindwa kuolewa kwa sababu ya shinikizo la pesa kupitia ngono? Ni wazazi wangapi wameshindwa kuwaoza watoto wao kwa sababu wanahitaji kuwafanya vibaraka wa ngono? Kila mzazi anapaswa kujitathmini katika thamani yake, ajithamini yeye ili aweze kumthamini mwanawe. Hawezi kumthamini mtu kama mwenyewe umeshindwa kujithamini. Baba anabaki njia panda, hajui nini kinaendelea kwenye familia yake. Kila mtoto ameshindwa kusimama katika imani sahihi. Kila mtoto amepata gono, kila mtoto amepata ukimwi, kila mtoto amepata kizazi cha uzinzi. Ni familia ngapi leo zisizokuwa na vizazi vya uzinzi? Kila familia ndani yake ina kizazi cha uzinzi. Halafu tunadiriki kuamini kwamba Mungu tunamtegemea. Tunamtegemeaje Mungu hali ambayo shetani ametawala kila idara, katika dhana za ngono, katika dhana za uzinzi, katika dhana za malezi, kila sehemu shetani ametutawala, huku tukijenga makanisa na misikiti kwa wingi, hali ambayo shetani yuko nyumbani kwetu. Ni vipi tutatoka? Kila mmoja asimame kwenye malezi yake. Naitwa DEDEDSHUD, asante kwa kunisikiliza.